Stori yetu nzuri inaanzia mwaka 1979. Binti moja mdogo anayefahamika kama Jennifer alikuwa ameambatana na wazazi wake kwenda tour moja ndefu sana waliokuwa wameipanga kifamilia. Lakini wakiwa njiani, binti akamsihi mama yake na kumwambia kuwa abadilishe aina ya muziki aliyokuwa akiusikiliza. Lakini mama yake akamjibu kwa kumwambia kuwa na wewe ukikua utakuwa na gari yako, utabadili mziki kama upendavyo, lakini sasa ni mtoto, acha nifanye ninachojisikia mimi. Kitu hichi kikamkera sana msichana huyu Jennifer, akabaki kumtazama tu mama yake. Kupitia nguvu za miujiza alizonazo msichana huyu Jennifer, akaanza kubadilisha station na kurudisha ile anayotaka yeye. Lakini mama mzazi anatambua vizuri kabisa uwezo wa mwanae, akarudisha station anayoipenda. Baadaye ikawa mchezo unaendelea, huyu anabadili, huyu anabadili. Mwisho wa siku mama akapoteza concentration kabisa barabarani na kujikuta amevana na gari moja, ikatokea bonge la ajali. Wazazi wake wote wakafariki, akabaki Jennifer peke yake. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hakuwa na time kabisa wala kujali juu ya ajali iliyoweza kutokea muda mfupi. Mtu aliyepokea jukumu la malezi aliitwa Charles. Huyu jamaa alikuwa ni anko wake na bibie Jennifer. Akamwambia kuwa ningependa uende kujifunza katika shule ambayo watoto wenzako wapo wengi wanajifunza pia. Lakini bidada akakataa na kusema kwamba hahitaji kabisa kusoma. Basi akampatia zawadi ya peni na kumwambia kuwa anaweza kuchora chochote kizuri anachokipenda. Uncle Charles akaongezea kwa kusema kuwa kama ungechagua shule ungechagua jambo la maana zaidi na ungenifurahisha. Bidada hakuwa na hiana yoyote, akaamua kukubaliana na anko wake. Baadaye akampeleka katika shule nzuri sana ambayo bidada alikuwa akitazama, na hapa akasema kuwa nipo tayari kusoma lakini sihitaji kukaa katika shule hii. Uncle Charles akamuuliza kwa nini? Akasema ni kwa sababu kila anachokigusa kinaharibika, nisingependa kuharibu shule nzuri ambayo imetokea kunivutia mbele ya macho yangu. Kutoka mwaka 1979 mpaka mwaka 1992, bila shaka bibi Jennifer alikuwa na umri wa miaka 8, kwa sasa alikuwa na umri wa miaka 23. Ni binti sasa. Taarifa ya habari inatangaza kwamba chombo kilichokuwa kimetumwa na NASA kuelekea vyombo vya juu kabisa kilikuwa kimepata hitilafu ya mawasiliano, na Charles alipigiwa simu na rais wa nchi akiomba kutoa msaada wa kisayansi. Sijajua kwa nini amepigiwa yeye, lakini kuna namna ambavyo huenda angeweza kutoa msaada huo. Uncle Charles ni mmoja kati ya watu wanaoaminiwa sana na serikali, kwani ana kikosi chake cha ukombozi kinachoundwa na watoto wadogo wenye umri kati ya miaka 8 mpaka 12, lakini pia wanaongozwa na bidada anayefahamika kama Jennifer ambaye ana umri wa miaka 23. Hichi kikosi kinatumika nyakati za dharura. Hata hii rocket ilipopata shida wakati ikielekea katika anga za juu, basi waliitwa wao kwa sababu wanaaminika kwa kufanya ukombozi na matukio ya ajabu ambayo ni ngumu sana kwa binadamu wa kawaida kuweza kuyafanya. Basi wakachukua jeti na kuelekea katika anga za juu sana, na huku waliweza kuizuia roketi hiyo isiweze kuenda mbali zaidi, kwani haina mawasiliano, means itakuwa inaenda nowhere, inaenda sehemu ambayo haieleweki yani. Wakapambana sana. Kazi kubwa aliyokuwa amepewa Uncle Charles na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwakomboa wanasayansi waliokuwa wakisafiri kuelekea anga za juu kupitia roketi hiyo, na pili waende kuistopisha roketi hiyo isiendelee na safari, kwa maana ya kwamba kuilipua kabisa. Sasa je, wataweza kuilipua roketi hiyo huku wanasayansi wakiwa ndani na wahakikishe kwamba wanakomboa wakiwa hai kabisa? Kazi hii ni kikundi kimoja tu chenye uwezo wa kufanya hivyo, kikundi kinachomilikiwa na Uncle Charles na wakiongozwa vyema kabisa na bidada anayefahamika kama Jennifer. Basi zoezi likawa limeanza. Mchakato ulikuwa ni mgumu kweli kweli yani. Lakini wakati wanaendelea kupambana, kuna mmoja alipata shida huko huko angani. Alikuwa si mwingine bali ni Jennifer. Akiwa katika roketi hiyo ilipata mlipuko mkubwa sana, wao wakiwa katika jeti. Mwisho wa siku kuna mionzi mibaya iliweza kumwangukia bibi Jennifer. Watu wote wakijua kuwa Jennifer ameshakufa, lakini alikuwa hai. Wakambeba na kumleta duniani, kitu ambacho serikali ikampongeza sana bwana Uncle Charles kwa kuweza kutoa msaada huo. Lakini bidada mmoja alikuja na kusema kwamba ni hatari sana kuhatarisha maisha ya watoto kwani hawana hatia. Lakini kwa nini hawatumii watoto wadogo? Charles akasema kuwa ana sababu zake maalum za kuwatumia watoto wadogo, na pindi wanapoingia kwenye hatari ndivyo taifa ambavyo litazidi kuwaamini. Mwanamke huyu akashauri kwamba ni vyema basi kundi lako hilo ukaliita X-woman kuliko wanavyoliita X-man, kwa sababu wengi katika kundi hilo ni wanawake na si wanaume. Dr. Heki ni miongoni mwa madaktari wakubwa sana ndani ya nchi ya Marekani wanaotumika kufanya tafiti kwa wanasayansi wanaotoka katika anga za juu. Siku ya leo akiwa amemchukua bibie Jennifer, aliweza kumfanyia utafiti na kugundua kuna jambo la tofauti katika mwili wake. Akastaajabu sana, kwani bibie Jennifer katika ile mionzi iliyokuwa imemwingia alipaswa kuwa amekufa, lakini bado yuko hai. Lakini kitu cha kustaajabisha ni kwamba aligundua kama vile kuna mabadiliko katika mwili wa Jennifer, japokuwa hakuyazungumza mabadiliko hayo. Alibaki tu kustaajabu, asiamini kabisa kuwa kuna mtu angeweza kupona katika ajali aliyoipata bibie Jennifer, kitu ambacho sio kawaida kabisa. Kuna familia moja ilienda vacation katika maeneo ya visiwa, huku kuna mwanamke mmoja alisikia kuwa mbwa alikuwa anabweka. Moja kwa moja akaelekea katika eneo hilo kutazama nini kilikuwa kimejili, lakini kwa bahati mbaya alikutana na alien ambaye alimbadili sura yake na kuivaa hiyo sura, kisha akarudi na kujiunga na hilo kundi. Kiukweli ni kwamba kuna kundi la alien limeingia duniani na kumtafuta msichana Jennifer. Haijajulikana ni kwa nini zaidi hawa alien wanamtafuta bibi Jennifer. Upande wa pili tunaonyeshwa hawa X-Men wakiwa Katika sherehe zao, kikundi kile kinachoongozwa na Dr. Charles, ambapo walikuwa wanajaribu kusherehekea juu ya ushindi mkubwa wa kuwakomboa hawa wanasayansi waliokuwa wamepoteza mawasiliano katika anga za juu. Peter alikuwa amemtilia shaka bibie Jennifer kutoka mwanzoni kabisa walipotokea kule katika anga za juu. Hapa alikuwa anamtazama kwa makini, kwani hali yake aligundua kuwa ina utofauti mkubwa. Ni kweli kabisa, dakika mbili mbele bibie Jennifer alionekana kubadilika na kutoa mionzi mikali sana, kitu ambacho kikawasukuma mbali wanasayansi wengine wote. Hasa miongoni mwa siri kubwa sana inayoendelea kati ya Charles pamoja na Jennifer ni kuwa Charles ana uwezo wa kuingilia akili ya Jennifer na kuicontrol. Sasa siku ya leo bana, Charles alikuwa ameingilia akili ya Jennifer na hapa akawa anamcontrol kwa kusema kwamba anatakiwa kumcontrol kwa kipindi hiki ambacho Jennifer ana nguvu nyingi ili asije akatumia nguvu zake vibaya. Nyakati hizi asubuhi, bibi Jennifer aligundua kuwa akili yake haiko peke yake, anahisi kuna mtu kabisa anayemcontrol akili yake. Hivyo akatamka kwa hasira kusema kwamba Charles, naomba utoke akilini mwangu. Jambo hili likamhamisha kabisa ufahamu wake Charles na kugundua kwamba bibi Jennifer amemgundua kwamba huwa anaingilia akili yake, na baadaye kweli bana Charles akawa ametoka katika akili ya Jennifer. Kitu hichi kikamsababisha Charles kupata hali mbaya sana na Jennifer akarudi katika hali yake ya kawaida. Na hapa ndo tunagundua kwamba kumbe si kila jambo analolifanya Jennifer analifanya kwa akili yake, yako ambayo anayafanya chini ya uongozi wa Charles ambaye ana uwezo wa kumuingilia akili yake kutoka akiwa mdogo. Charles alipogundua kuwa mpango wake wa siri umeweza kufichuka, basi bidada Jennifer akawa ametoroka na moja kwa moja akaelekea nyumbani alikokuwa anaishi babake. Kumbe katika ile ajali ni kwamba babake na Jennifer alikuwa yuko hai na kipindi kirefu sana amejitenga na mwanae. Dakika mbili mbele wanaonekana wale alien wakiwa wamevalia miili ya binadamu, wanajadili ni kwa namna gani wanaweza kumkamata Jennifer kwani wanamhitaji kwa nguvu zote. Sasa Jennifer akiwa anaongea na babake akashtuka jambo moja kubwa sana. Babake alikuwa hana mpango na yeye na alikuwa hamtaki kabisa, kwani aligundua kuwa ndiye alikuwa amehusika katika kumuua mama yake, jambo ambalo likamvunja sana moyo Jennifer na kujilaumu kwa kuwa na uwezo huu ambao haelewi hata aliupatia wapi na kwa nini alizaliwa akiwa na uwezo wa kustaajabisha. Muda si mrefu Dr. Charles alikuwa amewasili mpaka katika eneo hilo ambalo bwana Jennifer alikuwa amefika kwenda kumtembelea babake, na hapa akamwambia Jennifer anaomba aondoke naye, lakini Jennifer akasema kuwa haiko tayari kuambatana na Charles wala kushirikiana katika jambo lolote lile, jambo ambalo likasababisha tafrani kubwa sana. Charles akapigia simu polisi ambao walifika na magari yao, na ghafla binivu Jennifer akatumia nguvu zake za kimiujiza kuyateketeza kabisa magari ya polisi. Wakaanza kumkimbiza Jennifer, alikuwa na uwezo mara mbili zaidi yao. Kila aliyejaribu kumsogelea bidada Jennifer alijikuta anakutana na kitu cha moto. Yaani timu hii ni kama hajakuwa nayo kabisa, kwani alijikuta na hasira sana. Kwa bahati mbaya sana akamuua rafiki yake wa karibu sana anayefahamika kama Enspaz, kitu ambacho hata yeye mwenyewe kikawa kimemshangaza. Akapaa angani sana akikimbia zoruba hiyo. Wakati wote huu familia ya X-Men iliyokuwa inamilikiwa na huyu mwamba Charles ikakusanyika na kumchukua Enspaz moja kwa moja kumpeleka katika maziko, kitu ambacho kikamuumiza sana yule Daktari X anayefanya utafiti juu ya wanasayansi wanaotokea katika anga ya juu. Kikamuumiza sana kitu hicho na kumlaumu sana Charles kwa kumwambia kuwa kwa nini ulikuwa ukimlazimisha Jennifer arudi katika kundi letu ingalikuwa yeye aliridhia kutoka nje ya kundi letu. Jambo hilo alikumuingia Charles kabisa na hakutaka kabisa kumpoteza Jennifer, kwani kuna hazina kubwa sana amewekeza kwake na anaamini kwamba kuna mbinu ambayo anaweza kuifanikisha kama akiwa na Jennifer. Leo nyumbani kwa kina Jennifer kuna tukio. Babake alikokuwa amejificha mafichoni akatembelewa na yule kiongozi wa Alien. Moja kwa moja akamwambia nahitaji taarifa kamili kuhusiana na mwanao, lakini baba akasema kuwa hafahamu lolote kuhusiana na mwanae, na ni kweli kabisa. Lakini huyu kiongozi wa Alien akamuua babake na kuchukua taarifa zote katika ubongo wa babake na Jennifer. Bidada ya Jennifer moja kwa moja akasafiri kuelekea katika kisiwa ambacho kuna mwamba anaitwa Eric ambaye naye pia ana uwezo kama yeye. Kabidi kumfuata na kumwambia kuwa mimi nina uwezo na nguvu kama wewe, unafahamu hilo, lakini nahitaji namna ya kuzicontrol nguvu zangu, sihitaji kufanya mauaji ya watu kama ambavyo nafanya kwa wakati huu. Lakini Eric kabla hajaweza kumsaidia zikasikika ngurumo kubwa sana za helikopta. Kumbe ilikuwa ni wajeshi ambao waliingia katika kisiwa hiki na lengo lilikuwa ni kumkamata Jennifer kwa mauaji makubwa alikuwa ameyafanya katika jamii. Sasa hapa Eric akataka kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya sana bidada alitoka nje na kuanza kuziteketeza helikopta za kijeshi. Lakini Eric hakuwa tayari kabisa kwa haya yanayoendelea. Akabidi kuwachukua wale wanajeshi katika nguvu zake za kimiujiza na kurudisha katika helikopta, na mwisho wa siku akawasukumiza mbali sana. Kisha akamwamuru Jennifer kuwa sikuhitaji katika eneo langu la kisiwa, naomba uondoke. Hakumpatia msaada lakini akamfukuza. Dr. Charles baada ya kumpoteza bidada Jennifer akajisikia vibaya sana, na hapa alipoteza nusu ya matumaini yake. Sasa siku ya leo akiwa ametazama television akamwona Mheshimiwa Rais akitangaza hali ya dharura katika nchi, lakini Dr. Charles haraka sana akachukua simu yake na kumpigia Mheshimiwa Rais ambaye hakuonekana kabisa kupokea simu ya Dr. Charles ambaye amekuwa akimtegemea katika majanga mengi sana yaliyopita hivi karibuni. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa Jennifer ambaye amepoteza matumaini baada ya kukosa msaada kwa kila mtu ambaye anamuomba aweze kuzicontrol nguvu zake na ikiwezekana asifanye mauaji. Hasa hapa akakutana na yule kiongozi wa Alien ambaye ametoka kumuua baba yake na kuchukua taarifa zote za Jennifer wapi alipo, na hapa akampeleka katika mji wa New York na kumwambia kuwa ndani ya mwili wako kuna nguvu za jua. Nguvu hizo ndizo nguvu zilizoweza kuiharibu sayari yetu. Mpaka sasa hivi hatuna makazi ya kudumu kwa sababu sayari yetu imeweza kuharibiwa na nguvu za jua, na hizo nguvu za jua wewe ndiye ambaye unazo na una uwezo wa kuirudisha sayari yetu. Tunakuomba utusaidie kurudisha sayari yetu ili tuweze kuishi na amani katika sayari yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna makazi maalum kutokana na nguvu za jua zilizoingia ndani Ya mwili wako, na wewe peke yako ndio unaweza kuirudisha sayari yetu iliyoharibika. Siku ya leo Dr. Eck alitembelea katika kisiwa kile anachopatikana mwamba Eric, na hapa akampa taarifa na kumwambia kuwa anahitaji usaidizi, lengo ni kumtafuta bibi Jennifer, kwani amemuua msichana muhimu sana katika eneo lao. Mwamba Eric aliposikia kuwa yule msichana amefariki aliumia sana, kwani alikuwa akimpenda kwa muda mrefu, na hapa akaahidi kuwa atamtafuta Jennifer popote pale alipo na kumwangamiza. Wakaambatana pamoja na Dr. Eck kuelekea New York kwenda kumtafuta bidada Jennifer. Walipofika tu, kwa bahati mbaya wakakutana na mwamba Charles ambaye aliwaambia kuwa hawastahili wala kusubutu kufanya mauaji kwa bibi Jennifer katika namna yoyote ile, lakini Eric hakutaka kuwasikia kabisa, akawapiga sana na mwisho wa siku akafanikiwa kuingia katika jengo ambalo bidada Jennifer alikuwa anapatikana. Hapa akakutana na yule kiongozi wa Alien pamoja na bidada Jennifer. Eric alipofika ndani ya mjengo hakutaka kuuliza, haraka sana akataka kumshambulia bibi Jennifer, lakini wakati huo anafanya mashambulizi, Jennifer alikuwa na nguvu zaidi yake, akamsukuma nje kabisa ya jengo. Wakati huo Charles akaingia ndani na huku akamsihi bidada na kumwambia kuwa sina lengo la kukuua, lakini Jennifer akasema una lengo la kuniua. Akamwambia isome akili yangu, kwani sasa hivi wewe una uwezo wa kuisoma akili yangu. Jennifer alivyoweza kumsoma akagundua kabisa mwamba Charles alikuwa na mapenzi mazuri dhidi yake, na aliwahi kumwambia kipindi fulani kuwa unapewa nguvu ambazo unaweza ukazitumia kwa uzuri ama kwa ubaya, ni vyema ukazichagua kwa matumizi sahihi. Matumizi sahihi ndio hayo ambayo Charles alishindwa kumwambia Jennifer. Mpaka sasa hivi Jennifer haelewi ni matumizi yapi sahihi ya nguvu zake. Mwisho wa siku akamgeukia yule kiongozi wa Alien na kumwambia kwamba naomba uchukue nguvu hizi kwani sizihitaji kabisa. Kiongozi wa Alien alifurahi kweli kweli na kumkumbatia bidada Jennifer. Wakati huo nguvu zikaendelea kuteremka taratibu kuingia kwa huyu kiongozi wa Alien, huku Jennifer akibakia mtupu. Charles akashtuka kwa kumwambia yule kiongozi wa Alien kwamba muachie bibi Jennifer aondoke zake, kwani ashakupatia nguvu zake. Akamwambia kuwa maisha ya Jennifer hayana maana kwangu na kila mtu aliyezunguka katika eneo langu nitamwangamiza, kwani nyie binadamu ni wapuuzi, mnashawishika kwa mambo ya kijinga. Hapa ndipo Dr. Charles akashtuka kwamba huyu kiongozi wa Alien hakuwa na lengo zuri kabisa. Wakati huo alijitokeza mmoja kati ya wale watu wa timu ya X-Men, akamchoma na nguvu za leza zilikuwa kutoka katika paji lake za uso kuelekea kwa huyu kiongozi wa Alien, akamwachia bibi Jennifer. Vita mpya ikawa imeibuka. Polisi huku wanaendelea kuwakamata wale waliokuwa wamepigwa nje huku na kuwapeleka katika vyombo vya sheria, kwani wanataka kuwakamata kwa sababu hawa wamekuwa wakichafua hali ya hewa katika miji. Polisi hawakutaka kucheka na yeyote yule, kwani walianza kuwakamata kuanzia Eric, Charles pamoja na wengine wote akiwemo bidada Jennifer akiwa yuko zoofu kabisa. Wakawafungia katika treni na hapa wana mpango wa kuwateketeza watu wote wenye uwezo mkubwa, kwani wanaamini kwamba hawa ndio vyanzo vya machafuko katika dunia. Lakini wakati huo wakiwa ndani ya treni, Charles alikuwa akiwaambia na kuambia kwamba hawa viumbe wanaoitwa Alien wamekuja kwa lengo moja la kuchukua tu nguvu za bibi Jennifer na kuweza kuteketeza ulimwengu. Hivyo tunatakiwa kushirikiana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunawakabili hawa alien. Lakini wakati huo ndio wakashtuka wote mpaka Eric akagundua kwamba kumbe bana Charles alikuwa na lengo zuri na kila mmoja akaanza kumuelewa. Sasa wakati huo wakiwa wanapita chini ya handaki wakashuhudia kwamba alien walikuwa wamevamia ndani na wanahitaji kuangamiza wote waweze kumchukua nguvu ambazo zilikuwa ndani ya bidada Jennifer. Kisanga kikaibuka hapa ndani. Balaa likawa kubwa sana ndani ya train. Wakati wote huo Eric alikuwa akijitahidi kutumia nguvu zake za sumaku kuwateketeza hawa alien, lakini bado shughuli ilikuwa ni pevu sana, kwani viongozi wa alien walikuwa na nguvu zaidi. Wakati huo anaendelea kuwachakaza, alijitokeza yule mama ambaye ni kiongozi wa alien wote. Hapa alikuwa na nguvu zaidi, kwani alikuwa na uwezo wa kuchomoa vipande vya kwenye train na kuwaadhibu navyo hawa watu wenye uwezo. Wakati huo wote Mwamba Charles akawa anajitahidi kumwamsha bidada, kwani alikuwa katika usingizi mzito na baadhi ya nguvu zake zimeweza kutolewa kuelekea katika yule kiongozi wa alien, na akaanza kumwambia kuwa unahitajika kusaidia familia yako, unahitajika kuwasaidia watu wote ambao wako katika dunia, kwani wewe ndiye mtu pekee unaweza kutegemewa. Bidada maneno haya alipokuwa akiyasikia akakumbuka mbali sana kwa Charles ndiye mtu pekee aliweza kumsaidia kutoka alipokuwa mdogo. Mwisho siku bidada akawa amemsamehe Charles, na hapa alipata nguvu zaidi na kulinyenyua treni juu sana. Kwa uwezo mkubwa alionao bibi Jennifer alianza kuwachakaza wote hawa alien, na wakati wote alifanikiwa kuangamiza. Lakini wakati huo pia mapigano yanaendelea, alikuwa amebakia yule kiongozi wa alien ambaye mwisho wa siku akaanza kuzinyonya zile nguvu kutokea kwa bidada Jennifer. Wakati huo anaendelea kuzinyonya, kumbuka kwamba mwenye uwezo wa kuzicontrol hizi nguvu za jua alikuwa ni Jennifer peke yake, na ndiye alikuwa na nguvu ya kuweza kurudishia watu dunia yao. Lakini kwa sababu huyu kiongozi wa alien ameamua kuzinyonya nguvu hizi, zikawa zinamsumbua tena kuziendesha. Hiyo fursa ikatumiwa na bibi Jennifer na kuweza kumwangamiza kabisa bibi huyu ambaye ni alien. Wakati wote huo akiwa ametoweka bidada katika anga, alifumuka na kulipuka na mwisho siku akageuka kuwa mionzi. Kila mmoja alihuzunika sana kwa kuona kwamba Jennifer ameyatoa maisha yake sadaka kwa ajili yao wote. Bidada aliamua kupotelea angani kuwa kama tu mionzi. Sasa tunaonyeshwa Charles akiwa na Eric wakiwa wameungana kwa pamoja na walianzisha chuo ambacho kiliitwa Jennifer, na katika chuo hiki waliendelea kuwafundisha watu namna gani ya kutumia nguvu zao vizuri katika kuyafanya matendo mema, na zikabakia kumbukumbu katika akili zao kwamba alikuwepogi mwanamke mmoja anayefahamika kama Jennifer aliweza kutengeneza ukombozi katika dunia, kwani kama alien wangeweza kuvamia na kuiteka dunia basi wangeenda kuharibu kila kitu. Na kukumbusha tu kwamba wewe unaifuatilia movie zangu, hakikisha tu kwamba umejiunga ndani ya group langu kwa kugusa link ambayo iko chini hapo katika ukurasa wa comment.
Lakini ukiwa ndani ya group letu la WhatsApp basi unaweza kuomba movie yote na ukapatiwa kwa gharama nafuu zaidi kuliko mahali popote pale pengine. Kumbuka kwamba movie ya Treni ya Miujiza inasonga mbele ikiwa na vipande 25 tu utaipata kwa gharama ya shilingi 2000 tu ikiwa na vipande 25 ikiwa imetafsiriwa vyema. Lakini nakukumbusha tena kwamba Squid Game Season 3 unaipata ukiwa ndani ya group letu la WhatsApp kwa mtonyo wa shilingi 3000 tu ikiwa imekamilika mwanzo mpaka finali. Kumbuka kwamba Juni 27 kigongo kinakuwepo hewani.